Hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.
Mkuu wa wilaya ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wanafunzi katika hafla ya kukabidhi vifaa vya kusomea ikiwemo kompyuta vilivyotolewa na mwakilishi wa jimbo la Chambani Mheshimiwa Bahati Hamis Kombo katika skuli ya sekondari Ukutini.
Tuna haja ya kuvitumia vifaa hivi, tuna haja ya kusoma. Hakuna jambo muhimu hasa kwa sisi wanafunzi. Sote hapa tunawategemea wazazi wetu au walezi wetu. Kwa hivyo kazi yetu kama wanafunzi ni moja tu, ni kusoma. Tusome, tutekeleze wajibu wetu, kwa sababu jamii, taifa linatutegemea. Madaktari wazuri wa pale Abdalla Mzee hospitali watoke humu. Wanasheria watakaoongoza watu kuwasaidia kwenye sheria mambo mbalimbali watoke humu. Kila mmoja asimamie ndoto yake.
Upande wake mwenyekiti wa kamati ya skuli hiyo Sufiani Hasnu Usi amewahimiza wanafunzi hao swala la kujitambua na kujiepusha na vitendo viovu ambavyo vitaweza kuharibia masomo yao.
Jukumu lenu kubwa nyie wanafunzi ni kujielewa. Mtakapokuja hapa kwa kuvaa uniform tu na kuchana nywele, lakini mkiwa hamujielewi mlilo madhumuni hasa ya kuja hapa, malengo hatutofikia. Lakini mtakapojielewa, mlipokwishajielewa hatua ya nyuma, na muongeze kujielewa, ili mtu anatoka nyumbani kwa malengo, mie nakwenda shule, nenda kusoma.
Mapema mwalimu mkuu wa skuli hiyo Seif Bakari Omar amesema mbali ya mafanikio makubwa yanayopatikana katika skuli hiyo, lakini bado wamekabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo uhaba wa vyumba vya kusomea.
Au uhaba wa vyumba vya kusomea. Kutokana na uhaba huu wa vyumba vya kusomea tunalazimika kujibana hivyo hivyo. Pia kukosekana kwa vyumba vya maabara. Vyumba vya maabara ambavyo kwa sasa ni changamoto, hata zile vifaa ambavyo tunavipata inakuwa ni shida pa kuviweka. Pia changamoto nyingine ni kuvamiwa kwa eneo la shule. Hadi sasa ninavyozungumza kuna beacon ambazo zimewekwa katika eneo hili la shule, wakati shule ina waraka rasmi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Changamoto nyingine ni kuvuja kwa majengo yaliyopo sasa, jambo ambalo ni changamoto kubwa hasa wakati wa mvua.
Vifaa hivyo vilivyotolewa ni pamoja na kompyuta 4, printer na projekta vyenye thamani ya shilingi milioni 19.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.